Ndugu yetu Padri Venance Tegete katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunaweka ardhini kama mbegu ya mwili uliotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Tunakuomba ee Bwana, umpokee Padri Venance Tegete katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Sasa tumpeleke ndugu yetu Padri Tegete makaburini. Tutumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Naomba mwenyekiti wa UWAKA aje hapa aendelee kuratibu hili, mimi naelekea kule makaburini.
Kwa waamini wengine mnaweza kukaa tu kwenye viti kwa sababu pale hamna nafasi kubwa. Alafu kama
Wateremke chini wakakae pale, udongo umewekwa mwingi sana pale, wanaweza kuona. Kama wanatamani sana kwa mbali, wanaweza kuona. Mrema, naomba udhibiti hapo, udhibiti hapo chini.
Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao. E Bwana, uzipokee kazi zao njema. E Bwana, tuwaombee wale wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu, ili Bwana awatulize wote waliofiwa. E Bwana, tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu Mwenyezi atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa sasa.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Najua kama tunapiga kamera moja watu wote.
Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunamwomba akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, utarudi kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Kundi.
E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Asante baba. Wanakwaya tafadhali. Anayefuata ni Baba Mwashamu Askofu Nzigilwa. Anayefuata ni mwakilishi wa mapadri wa jimbo Padre Novatus. Anayefuata ni mwakilishi wa watawa wa kiume Padre Oscar. Anayefuata mwakilishi wa watawa wa kike, Anayefuata paroko wa parokia Mtakatifu Yosef kanisa kuu, na mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia, naambiwa hapa na baba paroko wa parokia Mtakatifu Yosef. Hapo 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 hapo. Ndugu wa marehemu Padre mwakilishi, naomba uje Padre Magnus Tegete, ndio yuko upande ule akisindikizwa na mzee ni mama spika mstaafu pamoja na mwakilishi wa halmashauri ya walei jimbo. Karibu mama hapa. Vyama vya kitume sasa, mwakilishi wa UWAKA WAWATA, vijana, Utoto Mtakatifu. Anayefuata ni Padre Sai, rafiki wa karibu kabisa kati ya mapadre wa baba yetu Tegete. Mpe hii ambaye aweke kwenye msalaba hapa juu, juu ya msalaba hapa. Imebaki mawili. Padre Shayo ulienda kutayarisha kule Muhimbili, weka na Padre Maxi nipatie picha yake, picha yake ibaki hapa, picha ikae mwanzoni kabisa pale.
Hapo mwanzoni tu watu wapige picha. Asante. Kama mapaparazi mpo basi. Tumsifu Yesu Kristo. Kama kuna yeyote mwenye mataji, mwenye maua anakaribishwa sasa. Wanakwaya tunaomba dakika 3 muimbe wimbo. Kama yeyote amekuja na mataji afike sasa na maua.
Wengine zungukeni mjaweke upande huu.
Wanakwaya, kabla baraka ya mwisho kuna matangazo mawili. La kwanza, tunadokezwa kuwa kuna wengine wamekuja na rambirambi, bado tunazipokea, Baba Mwadhama anazipokea, kazipokea kule kwenye nyumba ya watawa juu kabisa kule kuna nyumba nyeupe. Kwa hiyo ukifika kule kuna sehemu pameandaliwa, basi Baba Mwadhama atapokea pale.
Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.